Hapa Yesu wa Kalvari anatawala. Asante Mtakatifu, asante muweza wa yote, asante kimbilio letu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wasalimu katika jina takatifu sana la Yesu Kristo. Amen. Basi leo ni siku ya kukumbuka kumbukumbu la mateso ya Bwana Yesu. Sema amen. Na naamini ndio maana asubuhi ya leo tuko hapa na semina yetu inaendelea, lakini leo nitasoma maneno kwanza yale machache, nitasoma mistari michache ya kuonyesha makusudi ya Mungu juu ya Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu nitaendelea na ujumbe wa semina yetu inayoendelea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tutasoma katika vile vitabu vifuatavyo. Tutasoma kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango wa 8, Warumi mlango wa 8, alafu tutasoma Warumi mlango wa 8 mstari mmoja wa 11, alafu tutasoma katika kitabu kile cha Wakolosai mlango wa 2. Kabla sijaanza kusoma, inua mkono wako juu mmoja, sema: Ee Mungu Baba, nakushukuru kunifikisha siku ya Pasaka. Wengi walitamani kufikia katika siku hii, hawajapata neema hiyo. Asante kwa neema ulionipa, na ninaitumia kuwepo nyumbani mwako, kukutukuza wewe, kukupendeza wewe, kukuinua wewe, kukupa utukufu wewe. Ndio maana niko hapa. Sema na moyo wangu na kunifungua chochote ninachohitaji kufunguliwa, kwa sababu ulikuja ili niwekwe huru, ili nifunguliwe. Kwa jina la Yesu, libariki neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 11. Na yasoma hayo maneno kwa sababu yana mguso na siku ya leo ya Pasaka. Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kusudi la Mungu juu ya la ufufuo aliko mbali sana na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu Roho Mtakatifu alihusika sana katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwenye kifo chake alihusika sana Roho Mtakatifu kufanya hii kazi, na bila yeye kusingelikuwa chochote kilichofanyika. Na ndiyo maana kabla ya mambo yote Bwana Yesu alimheshimu sana Roho Mtakatifu sana. Ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 4 ule mstari wa 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alimweka Roho Mtakatifu juu yake, yeye akajiweka chini, alafu akamtanguliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akamweka juu. Ndio akasema, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini, kutangaza hivi, kufanya hivi, vitu vyote vilivyokuwa vinafanyika mpaka kifo cha Yesu, Roho Mtakatifu alihusika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nitoe mfano kuonyesha kidogo lengo la Roho Mtakatifu au kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kutufanya tuwe Wakristo wenye nguvu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninakuomba tena katibu, kuja hapa uniletee yale maji. Nitaka nitoe mfano na zile chupa. Umuhimu wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe Chupa nimetoa na mfuniko, ina nini? Ina nini? Kote tunaiona haina kitu. Bwana asifiwe sana. Napenda kuonyesha haina kitu wazazi wangu huko, haina kitu watoto, si ndio? Ni chupa iko empty. Bwana asifiwe sana. Hii ni safi, ni chafu? Ni safi, ni chafu? Kwa maana unaweza ukaweka asali, si ndio? Ukaweka maziwa, si ndio? Kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni safi, lakini ndani haina nini? Haina kitu, ila ni safi. Inafananishwa na mtu ambaye ameokoka, yuko safi kabisa, lakini ndani ile nguvu ya Roho Mtakatifu bado hajapokea, haimo. Ila kaokoka, kaamua kabisa kutubu na kuacha dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Anafananishwa na hii chupa, ni safi kabisa. Katibu, usiondoke bwana, kae karibu nami, nilinde tu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hii chupa ni safi kabisa, lakini haina kitu. Ameokoka, ametubu, ameacha dhambi, lakini bahati mbaya sana bado huyu mtu hajapokea ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu bado. Jina la Bwana libarikiwe sana. Iweke chini huko, naomba chupa ya pili sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunayo chupa ya pili hapa. Unaiona hii chupa ya pili? Jamani, hawa wazee labda macho wasogezee ili waone vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii chupa ina nini? Maji yakoje? Yako kiasi gani? Yako nusu, si ndio? Au tuseme haijajaa, si ndio? Tuko pamoja watu wa Mungu? Chupa hii mnaiona? Nimewaletea jamani, mnaiona? Semeni basi. Bwana asifiwe sana. Ina maji lakini yako nini? Watoto mnaiona? Wazazi mnaiona? Waimbaji mnaona? Sijui na watumishi huko. Hii chupa ina maji nusu, tuseme haijajaa, yaani tuseme tu haijajaa. Bwana asifiwe sana. Hii inafananishwa na mtu ambaye ameokoka lakini amebatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, ameshaombewa na kupokea Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha lakini hajajaa. Sema amen. Mnanielewa ninachokizungumza? Tuko pamoja watu wa Mungu? Huyu mtu tayari amepokea hayo maji yaliyo hai, tayari ameshayapata, yanaitwa Roho Mtakatifu, yako ndani. Lakini ana bahati mbaya sana, kwa sababu hajafanya nini? Hajafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua hatua ya kwanza ya mtu kupokea Roho Mtakatifu inaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa huyo amebatizwa katika Roho Mtakatifu na ameshanena kwa lugha, na hawa ndio wengi sana, lakini wana bahati mbaya hawajajaa. Hawa ndio hatari hata kwa kanisa. Huyu anaweza akatukana kiongozi wake wa kwaya, usinisumbue na mimi nanena kwa lugha. Huyu anaweza akatukana mzee wa kanisa, akatukana hata shemasi. Huyu hawa ndio tishio. Anaweza akatukana hata uongozi bila kujali. Hawa sasa, na mimi naenda mbinguni, wala usinifuate fuate, wewe niachie. Kwanza nanena kwa lugha kama wewe, lakini tatizo hajajaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Madhara ya kupokea tu nguvu ya Roho Mtakatifu bila kujaa, kitu chochote kinaweza kikaingia ndani. Uzinzi unaweza ukaingia, uongo unaweza ukaingia, utapeli unaweza ukaingia, uchawi unaweza ukaingia. Huyu mtu anaweza akapiga moja moto moja baridi, akaja ananena kwa lugha vizuri sana. Umenielewa ninachokizungumza? Tuko pamoja? Kwa sababu hajajaa, madudu yanaingia, huwezi kuavoid, huwezi kuzuia yasiingie.
Sasa kama hujajaa, kwa nini vitu visiingie? Vinaingia kwa sababu hujajaa. Tuko pamoja? Hawa ndio hatari sana. Hawa hata mbingu wengine sidhani kama wataiona vizuri kama wasipokazana. Mwingine alipoombewa Roho Mtakatifu alinena kidogo tu, chekelete utasikia na mimi nimejaa Roho tayari. Hajanena tena mpaka kesho. Sasa hawa wana shida. Hawa mchungaji, hawa ndio wanahitaji kukazana nao, wasonge mbele. Wazee wangu, wazazi wangu, mnaona hii? Huyu hatari, sio kwamba nene kwa lugha, ananena lakini yamo yale, mnayaona yale madudu yamo ndani. Kwa sababu hajajaa. Hajajaa, kuna kazi kubwa anayotakiwa afanye huyu, kubwa sana. Vinginevyo ndio maana sasa unaweza ukanena kwa lugha na mbinguni usiende. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kazi kubwa iliyonayo, fungua hiyo chupa nyingine. Takuja ya maji mtayaondoa wenyewe. Anapaswa huyu mtu akazane sana, akazane sana kuwa mwaminifu katika mambo ya Mungu. Huyu mtu akazane sana kuwa mwombaji, mfungaji. Niletee mic huku. Hiyo mic mbona nakaa nayo kanitakatifu. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu anatakiwa aombe, afunge, atoe sadaka, atoe zaka. Huyu mtu akeshe. Huyu mtu awe mtii kwa maagizo ya mchungaji na wazee na viongozi. Alitii neno, alipende. Aendelee kuishi maisha yote ya kazi ya Mungu. Amtii Mungu. Yale madudu yatapanda yenyewe. Kiwango cha kwanza kilikuwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Cha pili kinaitwa kujaa Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa kuna watu wanaishia na wengine wanakufa na kiwango kimoja tu cha kubatizwa Roho Mtakatifu. Alishanena kwa lugha, basi ni jeuri, anajua niliponena nimemaliza. Hujamaliza. Kiko kiwango cha pili ambacho unatakiwa ujae. Unaona, baada ya kujaa yale mauzinzi yenyewe yanaanza kuondoka yenyewe. Ni process, sio tu uliponena kwa lugha basi yametoka. Hapana, kuna kazi ya kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watakuwa waendelee kuwa mwaminifu, kusoma neno kwa bidii, kuomba, kufunga, kuhudhuria ibada kwa uaminifu, kutoa sadaka, kukesha. Kila kilichoko kanisani kinapaswa ukifanye kwa uaminifu. Inatoka hatua ya kubatizwa, inakuja hatua ya kujaa. Sema amen. Ukijaa hayo madudu lazima yaondoke yaende zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa nao tunao kanisani, sio hapa tu, Tanzania, duniani na ulimwengu mzima. Hawa nao wapo, wamejaa. Ukimtazama uone uzinzi, uone uongo, uone usengenyaji, hata sura, hata lugha, hata maisha, hata tembea yako, unajua huyu amepata kiwango cha pili cha kujaa. Sema amen. Akishajaa yale madudu yameshakimbia, si ndio? Bado ana kazi ya kuendelea kuomba, kuendelea kufunga, kuendelea kuwa mtoaji, kuendelea kukesha, kuendelea kuwa mtii, kuendelea kunyenyekea maelekezo na maagizo ya Mungu. Haikufanyi wewe uache. Anapoendelea, kadri anavyoendelea kufunga, kuna kitu vile vinavyomwagika, inakuja stage ya tatu. Stage ya kwanza ni ubatizo, ya pili ni kujaa, ya tatu ni kufurika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akishafurika ndio anapoendelea kuomba, kinachomwagika ndio kinakuja lile tunda la Roho. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha kama unamuelewa. Kwa hiyo kila atakapokuwa naomba, kinachomwagika, kinachoonekana kwake ni upendo, amani, furaha, uvumilivu, uaminifu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu watakufa hajawahi kuonja tunda la Roho. Atakufa hata kama ananena kwa lugha, hajawahi kuonja tunda la Roho. Zirudishe mtumishi wa Bwana. Wanaohusika na hapo wakipenda kufuta wanafuta. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Awamu ya kwanza, kile kiwango cha kwanza kinaitwa Kujaa, ukijaa hakuna kitu kitakachokaa pale, utajisikia na watu watasema, hawatanyamaza kwamba yule siku hizi sio yule wa kwanza, siku hizi kabadilika yule mchungaji, yule mtu ni mpya kabisa. Watasema kazini. Unajua watu wa jinsi hiyo hata kazini tulikuwa tunaitwa padri, mchungaji, mtumishi, kwa sababu yani amejaa huyu mtu kiasi kwamba huwezi ukaona kitu ndani yake. Watu wataanza kukuita kazini, sikia mchungaji, wakati sio mchungaji, mtumishi, sio mtumishi. Watakuita, utaonekana na sura nyingine kwamba huyu amejaa, vile vitu ndani yake havimo, havionekani. Hatua ya tatu ndio ile tunda la Roho. Tunda la Roho ndio Ukristo wenyewe. Kuna watu bado hawajaufikia Ukristo. Ukristo manake ni kuwa kama Yesu, kama Kristo, kufanana kila kitu na maisha na tabia, lugha, mwenendo, kila kitu. Yaani huyu mtu hata awe wapi, kwenye giza vile vile, awe kwenye nuru vile vile, hata angekuwa kwenye katikati ya watu wenye dhambi, bado ataonekana yeye ni nuru, kwa sababu tunda la Roho limemfunika. Sasa tunda la Roho ndio Ukristo ambao wengine watakufa hawajaufikia ile level, hawajaifikia. Viko viwango vya kiroho. Hatuishii tu kunena kwa lugha che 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 che. Jana nilisema na wengine wanaigizaga humu humu, na wengine wanafanyaje, tunaendelea tu virimba. Wengine midomo yao ndio mepesi kutamka, natamka tu neno linatokea, anaweza kukopi na kupaste ikaenda tu, lakini hakuna kitu. Shetani atishwi na lugha, anatishwa na nguvu za Mungu, anatishwa na tunda la Roho, anatishwa na maisha matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lugha tu mtikisi shetani. Unaweza ukawa mpaka unakemea mapepo na shangaa yanakufuata, kemea yanakufuata huku unanena kwa lugha, lakini yanajua yenyewe, ana sense huyu ana kitu gani, amebeba nini. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufanya tuwe na viwango vya kimungu. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa na umenisikia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna viwango, mwambie mwenzako kuna viwango vya kimungu. Usiishie tu kulizika na kubatizwa. Kuna kubatizwa, kuna kujaa, kuna kufurika, linakuja tunda la Roho. Unajua kwa nini unanena kwa lugha lakini sio mvumilivu? Huwezi kuwavumilia wenzako hata kidogo, wala huwezi kuchukuliana nao. Hata familia tu uchukuliane nao, hata pale ulipopanga huwezi kuchukuliana nao, hata kazini hujachukuliana nao. Unahitaji kiwango cha tunda la Roho. Sema amen. Na tukisema tunda la Roho, maana yake upendo, amani, furaha, uvumilivu, uaminifu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Tunda la Roho sio kamoja. Tunda la Roho ni hivyo vyote tisa, ni segment zote tisa zinakuwa kitu linaitwa tunda la Roho. Sio matunda tisa, tunda moja tu la Roho. Lazima vyote viweko ndani ndio sasa huyu ana tunda la Roho. Linapoingia linaingia lote, linakaa lote, wala haligawanyiki kwamba hiki ninacho hiki sina. Haiwezekani. Ukisema mtu ana tunda la Roho, ana zile segment tisa zote. Ana upendo ndani, ana uvumilivu, ana uaminifu. Lazima uwe navyo, hakuna kuselect kitu katika hivyo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nimetoka hapo kwenye kazi ya kwanza kwa leo. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu katika Waefeso 3 mstari wa 16. Waefeso 3 mstari wa 16, kazi ya pili kwa leo ya Roho Mtakatifu. Waefeso 3 mstari wa 16. Iko kazi anazozifanya, ni kazi nyingi, siwezi kuzimaliza, lakini leo nataka nijaribu tu kufafanua kazi chache anazozifanya Roho Mtakatifu katika maisha. Katika Waefeso 3 mstari wa 16, Biblia inasema mstari ule wa 16, mstari wa 16, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Awajalieni Kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kuufanya imara utu wetu wa ndani. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kuufanya imara utu wetu wa ndani. Najua Roho Mtakatifu ndiye anayeufanya imara utu wa ndani. Binadamu ana utu wa aina mbili, ana utu wa nje na ana utu wa ndani. Sisi sote ndio tulivyo, tuna utu wa nje na wa ndani. Ukiangalia utu wa nje hapa, hakuna aliye vibaya, wote mko very smart, mmechana vizuri, mmevaa vizuri, utu wa nje wote mko sawa. Wengine ukiwaangalia shavu dodo, wengine wako sawa, mko very smart. Kwa kadiri mtu alivyojaliwa kwa utu wa nje, wote tuko vizuri hapa, hakuna mwenye kasoro. Tunaangalia utu wa nje unakuwaje huu, na Mungu anaangaliaje? Mstari wa 7, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje. Sura ya nje tunashughulikia sisi ili wanadamu wenzetu wazione kwa nje. Binadamu, Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huangalia sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anatazama sura ya ndani. Wewe ndugu yetu una sura hizi mbili, sisi ndani hatukujui. Tunakubaliana na wewe ukiwepo hapa kwamba umeokoka unaenda mbinguni na tuna wewe, lakini moyoni mwako hatukujui kilichokuleta hapa, hatukujui kilichokukalisha hapa ni nini, lengo lako hatulijui. Ndio maana hata Yuda, kwa sababu tuko kwenye Pasaka, alikuwepo kabisa, akapewa na majukumu, akawa ndio mshika sadaka mkuu, akawa na mambo yote, lakini lengo la moyoni hakuna aliyelijua. Yuda alikuwepo, alikuwa very smart na alikuwa amesomea mambo ya uchumi ya kifedha, mtaalamu wa fedha. Kwa hiyo huyu kwa sababu ni mtaalamu wa fedha na tuko katikati, tuko pamoja naye na amekaa hapa katikati yetu siku nyingi, hajaonyesha dalili yoyote mbaya wala kitu kibaya, tumpe aendelee na majukumu haya, yanamfaa, aendelee kufanya kazi. Warumi 8 mstari wa 13. Mstari wa 13 katika Warumi 8, Biblia inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuyafisha matendo ya mwili, kuyafisha. Leo kinachoua kanisa ni matendo ya mwili, tamaa za mwili, wivu, husuda, fitina, tamaa za madaraka na vyeo na vitu gani vinaua leo kanisa linakwenda linasambaratika. Ni vitu vya mwilini mwilini tu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuyafisha matendo ya mwili. Ndio maana ukisoma katika Wagalatia 5 mstari ule wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo hayo: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, Ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya watu sio kwamba hawasikii, watu wanasikia, sio hawasikii, lakini yanafanyika makanisani. Sio kwamba watu hawaelewi, wanaelewa. Sio kwamba hayasomwi, yamesomwa tangu tuko Sunday school, tangu watoto, lakini yanafanyika, yanaendelea. Kwa sababu tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Matendo ya mwili yametawala. Na ukisoma katika Warumi 8 hiyo hiyo, ukirudi mstari wa 3, anaelezea habari ya mwili kwamba mwili hauokoki na hujawahi kuokoka na hautaokoka na hauna mpango wa kuokoka wala kumtii Mungu. Mwili hauwezi kumtii Mungu. Mwili unatiishwa kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Twende kulia, twende kushoto, kaa chini, simama. Lakini bila Roho Mtakatifu mwili unakuwa na nguvu. Saa ya ibada utasikia lala bwana, tupa mguu mmoja kule na mkono mwingine kule, we lala tu, jiachie hapo. Saa ya ibada unajifanya una huruma sana, umechoka sana, pumzika. Mwili una sauti, ni kama unataka ukufaidishe, ukunufaishe, lakini nia ya mwili Biblia imesema ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima na amani. Mwili hauwezi kumtii Mungu wala hauna mpango wa kumtii Mungu wala hautamtii. Unajua kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mwanadamu akifa, roho kumrudia muumba wake. Mwili ni mavumbini, hata uwe wa rangi ya Mirinda, wa rangi ya Pepsi, ni mavumbini. Mnanielewa ninachokizungumza? Hata uwe wa rangi ya Mirinda, uwe wa rangi ya Pepsi, ni mavumbini. Sio kama mnanielewa ninachokizungumza. Ushajua mwili kwamba mimi sina kitu changu kule mbinguni, hakipo. Biblia inasema kuna miili ya duniani na kuna miili ya mbinguni. Iko miili ya mbinguni tukishatoka kwenye dunia hii, wale walioshinda, jina la Bwana libarikiwe sana. Iko miili ya mbinguni. Yaani huu ulitoka kwenye mavumbi, utarudi humo kwenye mavumbi humo. Kwa hiyo unajihadhari saa zote kwamba utarudi saa ngapi, dakika ngapi narudi. Unakuwa unaishia kuwa vumbi tu kama kawaida. Lakini roho inarudia muumba wake. Hauwezi kumtii Mungu kama nani? Hauwezi kumtii Mungu. Umheshimu kwa jinsi gani? Unajua utarudi mavumbini. Hauna habari ya kwenda huko, huko tunakokwenda milele na milele mbinguni. Hauna habari. Hauna mpango wala hautaenda. Ushajua umeandikiwa tu huo mwili, uchezee sana, ulingie sana, utikise sana, ufanyeje sana, lakini mbinguni hauendi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaishia mavumbini, unapukutika, unaenda zako kwa uwezi. Lakini leo kanisa linafuata sana mambo ya mwili, linaheshimu sana, linaimani sana mambo ya, linatii sana. Yaani kila kitu nataka niwe pale, nataka niwe hivi, mimi niwe hivi, yaani ni mwili. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kuufisha matendo ya mwili. Sema amen. Bila Roho Mtakatifu hakuna atakayemwona Mungu wala hakuna atakayeenda mbinguni. Kwa sababu tunahitaji Roho Mtakatifu afishe matendo ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anafisha zile tabia, anafisha ule uongo. Kuna mtu atamani kusema uongo, lakini mwili unamshurutisha aseme uongo. Kuna mtu atamani kuiba, mwili unamshurutisha aibe. Kuna mtu atamani uzinzi, mwili unamshurutisha kwenye uzinzi, unamshurutisha tu, anajikuta. Nilimkuta mtu mmoja sakata, unafikiri mambo yenyewe anayatakaga, najikuta anafanya tu, sio ni faida yote. Sio ukafikiri mzinzi anataka, hataki. Ni kukosa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Ule mwili unafanya kazi, unatenda kazi. Sio wewe, ni mwili unakusukuma. Sio wewe. Ndio maana mwingine ana mke mzuri lakini bado anatamani mke mwingine. Ana mume mzuri anatamani mume mwingine. Haliziki na mume mmoja, haliziki na mke mmoja.
Suleiman ulimchanganya mpaka akachukua 1000. Mwili tule ni mwili tu nasumbua. Wewe 1000 wote wa nini sasa? Ni tabu tu. Alipotupa akasema jamani, mambo yote haya ni kujilisha upepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema amen.